Tunapozungumza humu, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kwa mfano tunaongelea kuongezeka kwa kipato hiki cha wastaafu 85,000. Watu wameifanyia hesabu mpaka wakajua kwamba kila siku ni 2,600, kitu kama hicho wamezungumza hapa. Ukizipewa wewe mbunge utasema mimi nina kazi nyingi mno. Hivi wenyewe hawana kazi nyingi? Mwenyekiti, ni ombi langu kwenu serikali, ombi langu kabisa Mheshimiwa Waziri, hebu tutoke hapo kwenye 85, hata 85 tena afadhali ilipokuwa ikisomeka 50 inapendeza hata kuandika. 85 haipendezi. Twendeni hata kwenye laki. Na unajua hata ile tu kutamka laki atapumua mzee huyu mstaafu. Kama kweli tuna nia ya kuwajali, hebu tumpe mara mbili yake, atajisikia vizuri mno, vizuri. Nasema sasa hivi afadhali kidogo tunapewa tena. Wao hawasemi laki tu, wanaweka kalaki.
Wasukuma. Wasukuma.
Wananiambia eti tunasema kalaki kwa sababu sisi fedha kwetu si lolote, tunajali ng'ombe. Ndio tuweke, hebu tutoke hapo. 85 haipendezi, mpaka akatafutiwe chenji ya 5, staki. Apewe, zihesabiwe 10 noti nyeupe nyekundu zile, atajisikia vizuri. Tutoke 85 tuongeze 15 tu ziwe laki. Bado wananiambia ni kalaki kadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato yakiwa mazuri tunatafuta kutoa hata kero hizi za walimu. Tuna matatizo kweli kweli, tudhibiti vyanzo vyetu vya mapato jamani. Trilioni 22 ndio tunazozitarajia. Je, zinaweza walau zikapunguza matatizo haya ya walimu? Je, zinaweza zikakidhi kupata dawa mahospitalini? Je, zinaweza zikakidhi walau tukachonga madawati ya kutosha? Je, zinakidhi walau mji wa Dar es Salaam ukafunguka? Ni kero. Mimi kuna siku nimetoka hapa Dodoma kwa basi saa 5, niliingia saa 6 nilikokuwa naenda, saa usiku.
Mchawi ona wako.
Jamani, tuwe tunafikiria haya vyanzo hivi vya mapato. Watanzania wana kero kama hizo ninazozitaja jamani, kero kabisa. Niliingia saa 6, utadhani nimetokea Mwanza, kumbe Dodoma. Jamani, je, trilioni 22 zinaweza kuifufua reli ya kati ambayo sisi wa kanda ya ziwa huko ndio raha zetu kuona treni inafika bila matatizo. Trilioni 22, je, inafanya shughuli ipi? Au priorities zenu ni zipi jamani? Watanzania wakatuelewa tulikuwa wawakilishi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea haya kwa kweli, kwa machungu. Mtu akisikia trilioni 22 wanaziona ni nyingi, kwa kusikia tu ni nyingi, lakini basi haya ni kidogo kwa nchi kama Tanzania hili. Lakini niseme zikidhibitiwa katika haya niliyoyataja, walau basi wizara itasimama itasema tulitafuta mapato tukapata na zikatumika. Manake tatizo pia kubwa ni matumizi, ni matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiuliza halmashauri Mpaka baada ya robo ya mwaka hawajapata hata shilingi. Mimi nilikuwa kiongozi wa halmashauri, nalijua hili ni nini. Ukiuliza hazina, what is hazina? Hivi hazina mnawaogopa nini? Mnasema huwa mnataja, mnatutajiaga hazina. Linkage yenu na hazina ni mbaya. Namalizia, nimepigiwa kengele. Na nimalizie kwa kusema ushauri wangu,
Bado dakika 5.
basi tulishapitisha azimio la kila robo, inapofika robo ya mwaka katika watakaorudi mlisisitize hili, wizara kutuletea mapato na matumizi ili tuione trendi ya ukusanyaji na matumizi ya bajeti hii. La pili, kutatua usugu wa hazina. Narudia, muwe karibu, lenu liwe moja. Hatutaki kusikia ni hazina halafu halmashauri zinateseka. La tatu ambalo nataka kulisema na kwa uchungu pia, jamani, kanda ya Ziwa mmetusahau. Tumeomba viwanda walau kimoja tu kanda ya Ziwa, tunaambiwa hakuna malighafi au za malighafi za simenti, ikitajwa limestone eti iko chini sana.
Simenti.
Hivi hatuna ubongo wa kufikiria kutoa hiyo limestone chini huko tukapata na sisi kiwanda? Mawazo yetu ni tuikute juu juu.
Vyote viko Pwani na Dar es Salaam.
Vyote hivyo viko Pwani na Dar es Salaam tu na Tanga. Nasema wazi,
Sema.
lazima tugawane huduma hizi muhimu. Mwanza mmetuonea mno. Nikizungumza kikanda ya Ziwa, tulipata kiwanja hapo, wakasema eti hatuna maeneo, tukawapa Shinyanga, hamkutaka kutupokea. Iko siku mzarau mwiba. Naendelea, walau basi mtufuatilie viwanda hivyo ambavyo karibu vyote vimekufa kanda ya Ziwa, Mwanza, kila kitu, sio Mwatex tu, tulikuwa na viwanda vya kutengeneza
Mwanza Voi.
mambo mengi tu, voili, glasi na nini na nini, mambo mengi tu.
Ngozi.
Na ngozi mmebadilisha matumizi. Nasema kwa uchungu, kanda ya Ziwa kila tunachoomba hamna. Mkibeba mradi mnaupeleka kwingine. Kwa vipi? Narudia huo msemo wangu, mzarau mwiba mwaja kutukumbuka siku moja kwamba Mama Hewa alisema juzi, hata umeme hapo wa nani Singida pale, nao niliuzungumzia humu, nao sisi wa karibu tungelipata hata masaria yake, na wenyewe umepigwa vita. Naomba mtukumbuke kanda ya Ziwa kwa miradi tunayoomba, hata tunapoomba kikanda tunanyimwa. Kwa vipi? Naomba niishie hapo, lakini nisisitize mapato tunayoyapata, Mheshimiwa, yaende katika matumizi ya kumaliza kero, hasa hasa nimetaja, sitaki nirudie, zimerekodiwa kero za wananchi ninayoyazungumza hapa, lakini mkumbuke mahitaji hata walau kikanda, kanda ya Ziwa mmeisahau mno. Manake hata lami tu, barabara za lami sisi tumepata wa mwisho.
Mwambie tunadai kujitenga.
Mbona sisi mnachimba dhahabu, mnachimba almasi, mnachimba nini, maendeleo yanatumika nchi nzima. Sisi tupeni walau simenti inaenda kiwanda kinajengwa Tanga. Naishia hapo kwa machungu makubwa.
Nataka kujitenga.
Na hatujitengi, lakini sisi sio chama kinachozungumzia kujitenga. CCM haina nani, lakini kwa ujumla wake tukumbukeni na sisi kanda ya Ziwa, maana mafanikio yapo lakini yanakuwa Kitaifa yapo, sijakataa, kitaifa yapo, lakini inapofika wakati tunahitaji hitaji hatupati.
Maana yake kama wao
Naomba kuishia hapo, lakini nimpongeze mama yangu mwanangu kwa hili ambalo umelisimamia pamoja na watoto na vijana wako, kwa maana ya kile kitakachopatikana kutokana na mafuta, kile ulichoongeza, so long as ni umeme, hata Wasukuma wanauona. Asante kwa kunisikiliza, asante.
Asante.